The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na Mwarabu Fighter part 2 inaendelea, mastori kibao. Yes. Mwarabu Fighter, wewe ni mtu ambaye mara nyingi sana upo na Diamond kwenye safari, hata hapa mjini mara nyingi sana unakuwepo naye kwa ajili ya kazi yako ya kuwa unamlinda kama the official bodyguard. Na inaonekana ni kama vile unakuwa na, inadaiwa unakuwa na siri nyingi sana za Diamond mnapokuwa mmesafiri au umetoka na nini, na especially mara nyingi anakujaga maneno pale ambapo safari inakuwa imetokea. Tunafahamu situation ya Diamond na Zari na nini, lakini kuna kuwaga na yale maneno kwamba labda amesafiri na mtu fulani hivi, msichana fulani na nini, yanakuwa yanasemwa semwa sana na nini. Wewe unavyokuwa unayaona yale, na kwa sababu wewe unakuwa naye, inakuwa yani hizo news unazipokeaje na inakuwaje wakati mnapokuwa mmesafiri alafu vinakuja story kama hizo, like labda amesafiri na binti huyu na msichana huyu and stuff like that?
Da. Yaani hiyo ni moja ya kazi zangu, maanake dhamana niliopewa kwanza haitakiwi yani niongee lolote kuhusu mtu ambaye nilikuwa naye kuhusu hilo. Kwa hiyo ninaposafiri mimi nasafiri na yeye na ninachokutana nacho ni hicho hicho. Kwa hiyo hiyo ndo dhamana namba moja.
Oh yeah.
Ya. Kwa hiyo nitashindwa kukujibu.
Umekuwa na jina kubwa sana na hiyo ya Mwarabu Fighter na kila kitu na nini, na pia hilo jina ambalo sasa ndio limekuwa kama brand. Hata kuna siku ambapo umemposti mtoto wako ukasema kwamba unashukuru familia yako, Mungu, mama yako, mke wako na marafiki wa karibu, na upo tayari kwa ajili ya kwenda kuikuza zaidi brand ya Mwarabu Fighter. Unalitumia vipi jina la Mwarabu Fighter?
Natumia tu vizuri kama unavyoona hivi. Ya, maana Mwarabu Fighter huko inapoelekea ni brand yenyewe.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo lazima nitumie vizuri.
Okay. Kwa sababu umekuwa karibu sana na Diamond na ndo mtu ambaye tumesema ameitengeneza hiyo picha mpaka leo Mwarabu Fighter amekuwa anaonekana hapo anazungumzwa na vitu vya namna hiyo. Ni msala gani ambao wewe ulishawahi kuufanya? Either hiyo wakati mnaanza sasa hivi, kabla ya mkataba au baada ya mkataba, chochote kile ambacho kiliwahi kutokea ambacho Mondi kama vile akakumind fulani hivi.
Tambua unapokuwa na mtu kama vile karibu, mnaishi kama familia. Kwa hiyo inatokea kuna kipindi fulani fulani mwanadamu kama mwanadamu inatokea, yani maana hamna mwanadamu asiokuwa na kinyongo. Kwa hiyo inatokea kitu fulani cha mkwaruzano, lakini kinakuwa kinaisha dakika hiyo hiyo kutokana na jinsi ilivyo. Inaonekana ni hali ya kibinadamu. Tunamaliza.
Lakini kitu gani ambacho like kama unaweza ukashare ambacho kiliwahi kutokea ukaona da bana hapa kama nimeteleza afu Mondi kama akamind hivi?
Kiukweli huwa najilinda sana kwenye vitu vingi kutokana na profession yangu hii. Kwa hiyo mara nyingi sana hata kama ikitokea inatokea tu hivi vile vya kawaida.
Sio vile vizito sana.
Lakini kuna zile signal ambazo nikiziona kwake najua kabisa hapa boss hajafurahi, basi naamua kujiweka position nyingine ambayo kidogo naye namtengeneza mazingira, anaona kweli.
Okay.
Yaani hivyo.
Na mara nyingi nyewe mnaongea kwa signal. Nimependa hiyo signal. Unajua kuna sometimes Diamond anaweza kawa yupo kwenye sehemu, Mwarabu Fighter hakuambii chochote kile, lakini wewe tayari tu kuna position unaweza kawa umekaa. Yaani kama vile nyewe mna vitu vyenu ambavyo mna communicate. Ni kama vile P Square wakiwa kwenye stage wakati wako pamoja though. Walikuwa wanaitana tu Mr. P. Kwa hiyo Peter anajua hapa Paul ameniambia nini. Na Paul naye akiita Mr. P, Peter naye anajua hapa Paul ameniambia nini. Hizo signal ni vitu ambavyo vinatokeaga mpaka sometimes inawezekana mpo kwenye tukio kwenye nini, yani wewe tayari tu mchongo unaumaliza kabla hata hajaongea. Ni vitu ambavyo yani kwa sababu ya kukaa pamoja au ni vitu ambavyo mna vi practice, ni kama zile kuna kuaga na zile mawasiliano ambayo watu wenyewe wenye mambo yao wenye hizo kazi zao wanakuaga wananielewa.
Kutokana na muda ambao nilikuwa nayo, yani hivi vitu tayari yani kama tayari vishakuwa ni viko kiprofessional zaidi, kwa sababu zile signal mimi nikimwangalia tu hivi najua kabisa huu muda tayari tunataka tuondoke. Kwa hiyo pale natumia dakika 3, yani tukishaangaliana natumia dakika 3 za kwamba bwana watu hapa inatosha, tunaondoka. Yani tunakuwaga hivyo. Yani ni tayari, yani kuna zile signal zetu ambazo siwezi kuziongelea sana hapa tunafanyaje.
Huwa mnazifanyia mazoezi au ni vitu ambavyo vimekuja tu natural?
Si nishakwambia bana kazi hizi.
Okay. Mwarabu Fighter, wewe ni mtu ambaye mara nyingi sana uko karibu na Diamond, mara nyingi sana. Na ndio maana imekuwa hata birthday yako uliamua kuiahirisha ile weekend iliyopita kwa sababu ya kazi. Ile ndio weekend ambayo Mbosso alikuwa anatambulishwa Mwembe Yanga, ikabidi uisogeze.
Yeah. Ndio.
Lakini baada ya hapo tena ikatokea safari tena nyingine, ikatokea issue ya Morogoro, si ndio? Then ikaja issue ya mahakama. Yaani umekuwa ni mtu ambaye busy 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 busy. Swali linakuja ni kwamba wewe inabidi uwe fit all the time.
Muda wa mazoezi unautoa wapi? Mazoezi unafanya saa ngapi? Kama muda wote uko busy na Diamond, una roll na Diamond.
Ni kweli, lakini muda wa mazoezi, na unajua watu wanashindwa kuelewa. Mazoezi sio ufanye masaa 4 masaa 5. Ukipata muda wa mazoezi hata dakika 40 unakuwa una gain vitu. Yaani niko hivyo. Yeah, kwa hiyo dakika 40 kwa mwanadamu huwezi kukosa, ambazo zinaweza kusababisha hizi dakika 40 nikafanya hichi alafu nikaendelea na vitu vyangu vingine.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani iko hivyo. Lakini kila siku mimi lazima kidogo nijiweke fit ndo nitoke.
Kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni muda gani?
Hata nyumbani. Yaani muda ambao naweza nikaamka nikajua kabisa saa 2 nitakuwa niwe sehemu fulani.
Oh yeah.
Lakini nikaamka saa 12 kwa ajili ya kujiandaa na kuandaa mwili vizuri, ndo niko hivyo.
Okay, na la tuongelee kuhusiana na birthday yako ile Jumapili. Harmonize alikutakia birthday pale on stage na akaimba ule wimbo wake wa birthday, alafu akaja na ndoo ya maji akakumwagia. Ulitegemea hiyo au ilikuwa ni surprise?
Ile ilikuwa ni surprise. Yeah.
Ilikuwaje?
Aliimba nyimbo zake zote, baadaye akawatambulisha watu akasema, bwana leo ni siku nzuri ya ndugu yetu, kaka yetu, nadhani mnamfahamu, ni siku yake ambayo kuzaliwa. Sasa naomba apande hapa juu kidogo tumuimbieni kwa pamoja. Ndio hivyo yani.
Oh yeah.
Kweli baadaye nikaitwa nikapanda juu pale, ukaniimbia mara mzee, nikajikuta niko na maji kwa ushakuwa msala huo.
Hatari. Na kwa sababu unaniambia simu unakuaga unaacha, kwa definitely pale simu ilikuwa haipo.
Unajua? Nilikuwa sina simu, nilikuwa sina nini.
Mkwanja?
Nilikuwa na hela mfuko wa nyuma zilizoana, lakini si unajua fresh.
Okay. Hiyo ilikuwa ni siku gani siku ile? Ilikuwa ni siku gani yani? Ile ndio ilikuwa birthday yako, upo kazini alafu unaimbiwa birthday mbele za mashabiki, mbele za watu, ulijisikiaje? Ilikuwa ni siku gani?
Kiukweli nilisikia furaha ya ajabu sana. Hapo mwisho wa siku nikaja kujua kabisa yani jinsi gani watu wanapokupokea, maana nilipokelewa vizuri, kwani nilisikia furaha nzuri sana sana.
Yeah. Na niliona pia watu wengi wa WCB walikuposti siku ile na nini, watu wengi sana na nini.
Kabisa kabisa kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa plani yako ya birthday uli cancel na umeamua kuifanya weekend hii hapa inayokuja ya? Umeandaa nini? Nasikia WCB kuna surprises zitakuja, mazawadi mazawadi nini kama kawaida yao.
Si unajua vitu vingine sio kuongea sana.
Plan ikoje?
Wewe utasogea tu pale utaona.
Oh. Oh yeah.
Yeah.
Sasa umeandaa nini?
Pale kutakuwepo na pool party, kutakuwepo na mbuzi choma nini. Yaani iko hivyo na watu watafurahi tu.
Okay.
Yeah.
Siku hiyo ndo siku ambayo watu wengi, kwanza mara nyingi sana Mwarabu Fighter huwa hupendi kufanya vitu vya namna hii. Mwaka huu imekuwa ni tofauti sana. Birthday zako nyingi zinaishaga kwenye mitandao na nini. Kwa nini this time? Kwa nini mwaka huu ndo umetaka like iwe kubwa hivyo na nini?
Kiukweli tokea mwaka ulivyoanza mpaka unamalizia kuwa mwaka huu na kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, sijapata muda wa karibu sana kukaa na familia yangu. Nilikuwa muda mwingi sana niko busy. Kwa hiyo nikaona kabisa siku yangu ya kuzaliwa ndio itakuwa ni siku nzuri ya kuwa mimi pamoja na familia yangu pamoja na watu wanaotusupport. Nitakuwa mimi, mke wangu na watoto wangu wawili.
Oh yeah.
Tutakuwa siku hiyo ambayo wao watanikatia keki kwa furaha kwa kuona baba muda mwingi tuko naye, lakini leo kaonyesha furaha yake kwenye siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo nitakuwa na family pamoja na watu wanaonisupport na timu nzima tutakuwepo hapo wanaonisupport, iko hivyo yani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na mara nyingi wewe kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye uko WCB karibu sana na nini, kunakuwa na maneno maneno mengi sana, kama unaweza ukashare though, kutokana na experience na jinsi ambavyo wewe unaishi na hawa watu. Wewe unafanya kazi na Diamond, na hapa kuna wakati uliniambia kwamba unamshukuru sana Diamond pamoja na management yake, kwa sababu pia bila wao hata wewe labda ingeweza kuwa issue kupata mkataba na vitu vya namna hiyo. Lakini Diamond pia ni mtu ambaye ana nidhamu sana, anasikiliza management yake na hata timu yake na vitu vya namna hiyo. Kunakuwa na maneno sana yanasemwa kwamba kwenye hao managers watatu akiwepo Babu Tale, Mkubwa Fela na Sallam, inaonekana kama Sallam ni mtata mtata sana hivi, inaonekana kama Sallam ndo mtu ana principle principle sana hivi, ana sheria sheria na nini. Wewe umekaa muda mrefu sana, kwanza miaka 3 ulisikilizia bila mkataba, baada ya hapo mambo yanaendelea mpaka leo. Ni kweli Sallam yupo hivyo anavyosemwa, na labda wewe ishawahi kukutokea hiyo na nini, au maisha yanakuwaje ndani ya WCB, hawa watu wakoje?
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Yaani mimi ninavyojua mimi, hamna mtu mzuri, hamna mtu ambaye mnakaa mnashare vitu na kuongea vizuri kama Sallam. Kwa hiyo timu nzima unavyoona pale, yani Sallam ni watu wanamchukia kutokana na kunyoka kwake. Unajua Sallam anasimamia sana kwenye ile mikakati yake ya haki. Na siku zote mtu unaposimamia haki yako, kidogo kuna watu unawakwaza. Yaani iko hivyo, lakini Sallam ni mtu ambaye yani watu wanashindwa kumuelewa tu, ni mtu Yuko vizuri sana. Mimi nishasafiri naye mara nyingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua niko naye hapa muda mwingi. Ni mtu namjua yuko vipi.
Mm.
Ya, lakini unaposimamia haki yako siku zote inakuwa ni tatizo kidogo kwa wengine. Ya, kwa hiyo kuna na sidhani kama unamchukia kama unavyosema anachukiwa sana akifa.
Mm.
Mimi naamini ni wachache sana ambao wanali, lakini timu kubwa iko naye sana kutokana na anachokifanya wanakiona.
Mm. Oh yeah.
Yeah.
Na wewe umesema ni mtu ambaye wa kunyoka sana na nini, na ndio maana labda watu wanaweza kuwa na hizo hisia, si ndio? Okay, na kwa Tale ni mtu wa aina gani na Fela ni mtu wa aina gani?
Mimi naamini kabisa ukikaa na wale watu ndani ya wiki mbili tu utakuwa umewagundua vizuri.
Mm.
Ni watu kwanza, yani mkikaa hivi kwanza tayari ukikaa naye yani dakika mbili tu usipocheka usipofurahi. Mimi ni mtu wa kukaa, lakini kaa naye yani lazima niletee yani mambo yake yani.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yani yuko wapi kila dakika. Ya, yani ati unyonge yani.
Ati unyonge.
Anaweza take kukuta leo umezubaa, anaweza kukudondoshia kitu fulani mradi tu akuweke kwenye hali fulani. Kwa hiyo mimi ninachosema yani kwa kifupi management pale tunayo kabisa.
Oh yeah. Sawa sawa. So Mwarabu Fighter, kama una chochote kile ambacho pia unataka kushare kwa mafans, kwa washikaji ambao wanakusikiliza right now kwenye show la Kibabe the Playlist, chochote ambacho unataka kushare?
Kwanza mimi napenda kuwatakia ile sikukuu ya Valentine ambayo iko mbele ya macho yetu, watu wote wapenda nao wengine. Ya, na vile vile niwashukuru timu zote ambazo zilinisupport kwenye birthday yangu, kwenye wish in, na bado Jumapili tutafanya unyama pale.
Mm.
Nadhani bado watu wanachukua chukua kadi pale, yani unyama utafanyika pale.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru wote.
Oh yeah.
Napenda kushukuru timu WCB. Na wana mchango mkubwa sana.
Mm.
Wanamsupport sana Diamond, lakini japokuwa kumsupport Diamond, vile vile wanaona mtu ambaye yuko kwenye nani ile, yani wanatiaga nguvu zao kama nani, yani kama shabiki wa WCB wanatiaga nguvu zao kwa moyo mmoja.
Mm.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru vile vile pamoja.
Oh yeah.
Na nisahau kushukuru timu yangu, ya timu yangu nzima WCB Wasafi, kiongozwa na CEO Diamond Platnumz, ikija na Mkubwa Fela, ikija na Sallam SK, ikija na Babu Tale.
Oh yeah. Okay. Mm. Oh yeah. Okay.
Ya kizazi.
Kizazi sana.
Lakini sasa unajua hapo nimemweka Babu Tale, nimemweka Babu Tale.
Mm.
Babu Tale nimemweka wa mwisho, nilikuwa sababu zangu.
Mhm. Ambazo ni?
Kutokana tukikaa mimi na yeye tunataniana, anambia wewe mdogo wangu juzi juzi. Unajua Babu Tale mimi ni mkubwa ujue.
Eh.
Yaani timu nzima unavyoona kitoka Mkubwa Fela ni mimi. Wote wanipati bana.
Okay. Eh.
Mimi ni mkubwa, lakini tukikaa wote tunataniana.
Mm.
Tuko hivyo yani.
Mm.
Sasa ndo.
Ndio maana umemweka hapo. Oh yeah.
Yeah.
Sawa bana, Mwarabu Fighter, imekuwa fresh sana kuwa na wewe leo. Tumesikia vitu kibao. By the way, happy birthday, happy belated birthday kwa mara nyingine tena, sisi tunakutakia hapa Times FM. Na Jumapili najua party itakuwa la kizazi sana ya.
Inshallah.
Haina noma kama uta.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, so boys and girls, ladies and gentlemen, nimepiga mastori kibao na Mwarabu Fighter kwenye show la Kibabe the Playlist.
The playlist.